Sasa neno kubwa tulionalo sasa ni hili la reli, ikiwa ni sehemu ya njia ya usafirishaji. Mnajua tulivyokuwa tunahangaika na reli yetu hii ya kawaida, ambayo pia reli ilishakufa, ilikuwa haifanyi kazi kabisa. Lakini baada ya serikali kuingia madarakani na kuanzisha na kuchagua watendaji wenye weledi, bodi yenye weledi inayoongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti, watendaji na ndugu yenu Chidosa, si ndio ambaye sasa jina lake rasmi Kadogosa ambadilisha tu kuhama kutoka Dodoma kwenda Mwanza. Wamefanya kazi mzuri sana, kwanza kufufua ile reli yetu ya zamani na kurudisha usafiri. Leo hii reli yetu ile ya zamani inayotoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, matreni yanaenda. Mwanza zilikuwa ziendi treni za mizigo hata abiria, treni zinakwenda. Katavi ilishafutika inakwenda. Tanga walishasahau. Arusha ilifutika kwenye ramani. Kote huko leo reli inakwenda toka Dar, Tanga, Dar, Moshi mpaka Arusha, na abiria kabisa wanakwenda. Tunashukuru sana shirika la reli kwa kuifufua reli yetu ya zamani ambayo inaendelea na itakuwepo. Lakini Mheshimiwa Rais akaja na ndoto ya kujenga reli kwa kiwango cha kimataifa, reli ambayo sasa inajengwa. Na reli hii kwenye ujenzi wake tulianza Dar es Salaam mpaka Morogoro, kazi inaendelea, tumefikia 90%. Na kwa malengo yetu ya awali ilikuwa mpaka mwezi wa 4 tuanze kuona treni la kwanza likifanya kazi pale. Kumekuwa kuwa na tatizo kidogo, magonjwa haya ya corona huko nchi za nje, lakini pia taratibu za manunuzi. Tunasubiri mabehewa tu yaje yakae, tuanze kuungurumisha treni liende litoke Morogoro mpaka Dodoma. Eneo la pili ni hili kutoka Morogoro kwenda Singida pale Makutupora, ambayo inapita hapa kwetu. Reli hii kama ambavyo mmeona, kazi nzuri inaendelea kubwa, na leo wataalamu wamesema imeshafikia 51.9%. 51% ni karibu ya nusu. Na mkurugenzi ametuambia hapa kwamba reli hii tunatarajia ianze ikamilike mwezi wa pili mwakani, mwaka 2022. Sasa kama leo ni mwezi wa tatu tu, tarehe za mwanzo mwanzo imefikia 51%, si tuna uhakika tarehe hiyo itafikia? Kama leo ni mwezi wa pili 51%, mwezi wa pili mwakani treni inakamilika, si tuna uhakika hili jambo litakamilika? Kwa kweli katika hili, kwa niaba yenu wa Tanzania, lazima tuishukuru kampuni ya JP Mackenzie, ndiyo ambayo inajenga kipande cha kwanza hata hiki. Kampuni hii ni kweli Mwenyezi Mungu ndio alituongoza kuichagua hii. Yalikuwa makampuni mengi yalikuwa yanataka kazi. Hawa walijieleza kwamba sisi tuna uhakika, tukawasikiliza, tutamaliza kwa wakati, tukawasikiliza, tukasema chukua. Kazi wanaoifanya ni mzuri sana, tuwapigie makofi JP Mackenzie. Reli hii malengo yetu ni kuhakikisha kila pembe iliyopita reli ile ya zamani na hii ya kimataifa inakaa pembeni. Mmesikia awamu ya tatu imeshatangazwa, Mwanza mpaka Isaka. Bado Isaka kuja Tabora, Tabora kuja Makutupora. Na JP Mackenzie wapo. Kwa kazi mzuri hii sidhani kama tutawaacha hawa. Tuna uhakika eneo lililobaki watatumalizia. Tuje tuunganishe sasa Tabora kwenda Kigoma. Taka tutiririke mpaka huko Kigoma na kwa kiwango cha kimataifa. Halafu twende Katavi. Na tuishi pale mjini, tunaenda mpaka kule ziwani, tunaitwa Kalema, mahali ambako tunafanya biashara kwa ukaribu na Kongo. Pale na Kongo ukiwa usiku unaona magari Kongo yanakatiza kule. Taka pale tukiwa na meli zile ambazo tutazitengeneza kule ziwe natuleta pale, wanakuja Kalema, unaingia Katavi, unapanda treni yako, unatiririka. Haya ndio malengo ya serikali hii, na kwa ndoto hizi tunaamini tutayafikia. Muhimu zaidi, muendelee kuliombea taifa, endelea kuombea uongozi wa serikali ili uendelee kusimamia na kuratibu haya. Reli hii ina faida nyingi kwetu. Moja ni hii ambayo imezungumzwa na walionitangulia, kurahisisha usafiri na usafirishaji. Reli hii ikikamilika kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam unasafiri masaa 3. Niambie leo ukienda Dar es Salaam kwa basi unakwenda masaa mangapi? Na sasa hivi spidi ni 80.
Ukipanda saa 12 unafika Dar saa ngapi? Saa 10. Haya, fanya saa 10 tu. Haya, ukipanda treni saa 12 saa ngapi Dar? Saa 3, eh? Masaa 3. Hii ndio itakuwa njia rahisi. Mheshimiwa mbunge amesema leo ukiwa na mgonjwa Muhimbili, unataka kumpelekea uji, unauandaa, unapanda treni saa 3 umeshafika. Si thermos tu umeishikilia, wala haina shida. Na ukikaa huku ndani hata kikombe cha chai hakitikisiki. Mimi nishafanya majaribio hayo. Nimefarijika kusikia pia kwamba tutakuwa na viwanda, tuna viwanda viwili vinafanya kazi ya kufyatua haya mataruma. Mataruma haya mwanzo tulikuwa tunaagiza nchi za nje. Leo tunamudu kuyatengeneza hapa hapa Tanzania. Maana yake ni nini? Kumbe idadi ya viwanda vimeongezeka. Na nimefurahi kuona mataruma hayo yameandikwa TRC, maana yake Tanzania Railway Corporation. Wengine wangeandika majina ya nchi ambayo ilitoa wazo la kuleta kiwanda. Lazima na sisi tujipambanue. Na nimefurahi sana mwenyekiti wa bodi, maamuzi ya mjadala wenu mlioyafanya kwamba viwanda hivi wakishamaliza hawa kinabaki hapa kiwanda Tanzania, kimoja huku katikati Dodoma, kingine kule Dar es Salaam, ili kiwe kinazalisha haya mataruma. Likivunjika moja unaondoa unapachika jingine. Kwa hiyo tutakuwa na kiwanda hapa. Waendeshaji hawa ni Watanzania. Mimi nimeenda Msoga pale, nimekuta kwenye kiwanda hiki walioko mle ndani 99% ni Watanzania, wanazalisha hayo mataruma. Kwa hiyo tunayo tayari elimu ya hili. Nitoe wito kwenu nyie mlioko kwenye sekta hizi kwamba shughuli unayoifanya lazima uielewe vizuri. Hata kama kazi yako ni kukunja nondo tu, uielewe vizuri. Hata kama kazi yako ni kupanga mataruma kwenye reli, ielewe vizuri. Hawa leo Yepi Mackenzie tunao, wakimaliza mkataba watarudi nyumbani Uturuki. Tunabaki wenyewe. Nani atasimamia reli? Nani atakwenda kubadilisha taruma? Nani atafyatua taruma? Ni sisi wenyewe. Kwa kila mmoja na kazi anaifanya, ifanye na uielewe vizuri. Unapomaliza mradi huu uwe mtaalamu kwenye eneo hilo.